Ase efamiri y'omong'ina Esther naikire iga iga rero kobaa pole, na hilo ndilo la muhimu lililotuleta hapa. Gaki asa that display of bad manners, kwa niaba ya Abagusii bonsi ninaiomba familia pole, mtusamee gaki, hatukuangi hivyo. Tukikuja kusema pole tunapeana pole, kwa sababu sisi wote tumefiliwa at one point or another. So on behalf of the family of the larger Onyonka, our Senator Richard Onyonka, poleni sana familia. Mungu ailaze roho ya mama yetu pema peponi. Asanteni.
Thank you so much, asante sana. Usalimie Richard, mpatie salamu kabisa Senator. Rachel Otundo, dakika moja akiwakilisha wamama. Unajua wanaume wako hapa wengi sana, so Rachel anawakilisha wamama, dakika moja tafadhali.
All protocols observed. Korwa Nyansancha mpaka Ikorongo, Abanyaribari bonsi baretire amagombo gocha ase efamily eye, babatebiri pole naende babasabeire amaya in always. Igo nakwana in the capacity y'omonogeri bwa Abanyaribari. Naende ntagete goteba pole, naende ntagete go condemn what is happening. Kere engaki nabeire among the people togoteba mwando tori koonigwa. These are the effects. Twarorire iga chi omwando koonigwa ase omonto otamanyeti eculture yaito y'omonyaribari. Mpaka nonya ninche buna nde iga mana arure amanyinga ase esegi yagenderete iga abwo. Na inche buna omong'ina, mong'ina tari korwanigwa. Omonto oyo ogera naintwe twarwanigwa, nere nabo agochi kogwa igo igo igo.
Thank you.
2027 out. Moindi tori gochora.
Asante sana.
Nakorire mosubati nare iga iga kwa niaba y'abang'ina.
No, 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 it's okay. That's okay. Thank you so much. Thank you so much. No, please. Jina tu. Utasema jina tu. Ukiongea zaidi ya jina nitakukata. Please.
Abaminto mbuya more ase amarete nkorokwa Beth Kemunto Michoma korwa Nyaribari Chache Keumbu, aspiring women rep.
Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Yule ako nyuma yangu sasa, naomba utulie kabisa. Kwa sasa ningependa nimlete Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Are you ready for Anthony Kibagendi? Are you ready for Anthony Kibagendi? Mheshimiwa Anthony Kibagendi, karibu sana and thanks for the good work. Karibu.
Asante sana endugu yano Mwebirania. Abagaka baito bakwanire before us, Mheshimiwa Ezekiel Machogu, Professor Ongeri, a family ya mama, a family ya Tongi. Tumekuja hapa leo kuomboleza, na sisi tumekuja pia kusherekea. Mama ameishi miaka 91. Hiyo ndio sababu ya sisi kuja hapa kusherekea. Ya pili niseme kwamba familia hii ni marafiki wakubwa wangu. Mheshimiwa Nyagaka Tongi is my good friend. Na achete gonkonye campaign in 2017 ekere twarenge nere party yemo ya Jubilee. Ne ndugu yane Vincent has been a gracious friend. Ekere nkogenda America igabwate enyomba eng'ana kebe igakong'e bedroom eyemo na inche namenya gaki mbari abanto abaya. Egento nataete goteba ritang'ani ase barimo gosoma ebuku in Proverbs 29 verse 2 igegoteba, when the righteous are in power the people rejoice. However, when the wicked like Kasongo are in power, abantu bakorera morikorera boniga na kitogotebera iga. Time has come for us to come together like our elders Ezekiel and Professor Ongeri have said. We must come together as a community. Tobe amo na intu tonyare kong'usera amo tekoba buya nari oboochi buno obotwarora okorigia abantu 200 300 kwabarenta ase omosangerekano bwa abantu 10,000 gotema gosarie omoyega bwa omong'ina gaki egento eki ntoko situnaikemea. Shetani afanye namna gani?
Shetani afanye namna gani? Hawa wanatuambia wako kwa UDA, wako kwa serikali. Hawa wanajivuna, wanajivuna, wanakuja hapa kuletea watoto wetu shilingi 200 kwa hii mambo yao ya empowerment. Wanakuja hapa kupatia watoto wetu shilingi 100. Mimi ninawapea ilani sasa leo hapa Nyaribari. Kuanzia leo sisi mambo ya empowerment Kisii hatutaki. Ntoigwanaine? Unless mnaleta mapikipiki, mnaleta chitinga, mnaleta magari, mnaleta tents na vitu kama hizo. Tari boigo? Wakikuja na hiyo mambo ya kuleta pesa, mimi ninawaambia hivi, hiyo mandege yao, magari yao isitoke kwa hiyo kiwanja. Ntoigwanaine? Na wakati wanakuja sehemu yoyote, mimi ninawaomba muniambie nijipange na jeshi yangu, tuko na siafu. Hiyo ujinga hapa Kisii na Nyamira tumemaliza. Ntoigwanaine? Kitu kingine nataka kusema, hizo group ambayo wanafanyia empowerment, wanadanganya 70 groups, wanapewa 20 million, wanakuja kumbe wamechagua group kama 20 ndio wanakuja kupea pesa. Gaki abanto baminto twanche togenderere gokorerwa igo. Sasa mimi ningependa kuambia hivi, mnatuambia tuko serikali, mko serikali, mnatafutia Wakisii. Nyinyi mmewacha juzi yule ambaye alikuwa CEO wa Mathare Hospital ametolewa. Yule ambaye alikuwa CEO wa Nursing Council ametolewa. Sisi tuko kwa hiyo serikali kweli? Moriko iraneria? Sisi tuko kwa hiyo serikali? Wangapi wanasema William Ruto ni one term? Wangapi wanasema one term? Wewe William Ruto, I want to address you, Mr. President.
One term.
You have a pandemic of constantly lying to Kenyans. You recently said you have employed over 400,000 people abroad. We went to embassies across the city and we have realized the highest embassy that took Kenyans for work is Qatar Embassy. They only took 16,000 people. The other one is Saudi Arabia, about 11,000 people. The other one is Dubai, about 9,000 people. You must stop lying to Kenyans, and we will not allow you one more day in office in August 2027.
Yes.
Toigwanaine? Kitu ingine ningependa kuambia nyinyi, mnatutisha, mnatutisha na DCI na EACC na hii mambo ingine, mpaka mnatuma vijana wakuje kuharibu matanga hapa. Tunawapea ilani pia nyinyi. Pia sisi mnasema ati kura ikipunguka mtaongeza. Pia sisi sasa tunawaambia hivi, pia sisi kura yetu ikipunguka, pia sisi tutaongeza. Tari boigo? Wataendelea kututisha kweli? Omogusii nomonto ogwakerwa amatitiri? Moroche Matiang'i nakerwa amatitiri? Na sisi kama jamii ya Omogusii tumejipanga na kijana yetu. Kijana yetu anaitwa Fred Okengo. Na mimi ambaye nilikuwa advisor wa Ruto na huyu Machogu, tukiwaambia kwamba huyu mtu anaharibu nchi yetu. Wewe ukiona crocodile inatoka kwa mto ije kukuambia hippopotamus iko mgonjwa, utaamini ama utaamini? Si utaamini? Lakini simba ikikuja kukuambia ati crocodile ni mgonjwa, utaamini? Sasa mimi nawaambia, hawa wanajigamba kuwa wanajua William Ruto. Hawa hawamjui Ruto. Huyu mtu anaitwa Fred, nani, anaitwa Ezekiel Machogu.